Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Bwana, mkutano umemalizika na tumeona kidogo wanachama ni kama hawajakubaliana na mkutano hivi, pengine wewe unaonaje?
Mimi nasema hivi mwandishi, tuna kiongozi muhuni na tulikuwa naongea kila siku kwamba huyu Mangungu ni muhuni, huyu ni mtapeli, huyu ndo Simba anatufelisha. Leo umeona, nimeshuhudia niye waandishi alichokifanya. Baada ya kusoma mabadiliko kwamba tunataka kufanya mabadiliko, kavunja kikao. Sisi wanachama hatujapewa fursa ya kuongea, au sisi wanachama hatujakubali. Amelazimisha na kavunja kikao. Sio sahihi. Sisi wanachama hatujatendewa haki.
Kwa nini alivyotangaza kuvunja kikao, kwa nini hamjakataa?
Sasa tukatae wakati kavunja anaondoka.
Kwani wanachama hamna ruhusa ya kumuuliza?
Sisi tulikuwa na haki leo kuulizwa, je, wanachama mmeridhia? Hiyo ilikuwa haki yako, ndio maana tumehudhuria kikao. Lakini huyo muhuni kavunja kikao makusudi, kaondoka. Kwa sababu kikao kilishampalia leo, na leo tungemshambulia kweli, tusingemwacha. Ndio maana kavunja kikao kaondoka. Ni muhuni. Mimi nasema kwa Watanzania, wana Simba wote mnisikie, huyu mwenyekiti wa wanachama ni muhuni.
Kosa lake kubwa ni nini?
Leo hajatutendea haki wanachama, ametunyima haki zetu.
Kitu gani sasa ambacho wewe unakilalamikia sana? Kuvunja tu kikao ama mlitaka kujadili zile ajenda moja moja mpaka ziishe?
Ndio maana yake ilikuwa haki yetu tujadili kwamba je, hii tunakubaliana nalo, hii tunalipinga, lakini hajatupa hiyo nafasi. Hiyo nafasi hatujapewa. Muhuni huyu kavunja kikao kaondoka.
Lakini kuna muda mliambiwa muulize maswali.
Sasa maswali wakati, sikiliza mwandishi, maswali ambayo ilikuwa tumemuuliza ya mwanzo, lakini baadaye kusema kwamba kuna mabadiliko hayo na hayo, hatujapewa nafasi ya kuuliza maswali. Kwa sababu yeye muhuni huyu. Huyu sio kiongozi, huyu ni muhuni. Kila siku mimi napiga kelele, Mangungu hafai, Mangungu ndo kirusi. Leo amedhihirisha uhuni wake.
Pengine Mangungu ndio yule ambaye anatoa siri za timu.
Ndio huyo huyo, kila kitu huyo. Huyo ndio muhuni. Narudia, muhuni. Huyu hafai kuwa kiongozi.
Wakati kikao kinaendelea, wakati Mangungu anazungumza, mashabiki na wanachama mliokuwepo mlionekana kama vile hamsapoti kikao, pengine hiyo ndio ilimkata morali.
Ndio maana ilimpalia hiyo, aliona yani kitampata leo. Ndio maana kaondoka. Ndio maana kavunja kikao bila sisi kuridhia ambayo matakwa ambayo yeye aliongelea ya mabadiliko mwandishi. Leo ilikuwa haki yetu tumenyimwa. Mimi nasema kwamba uitishwe tena mkutano huo. Huo mkutano tunautaka tena.
Sasa nani ataitisha wakati ni yeye?
Na aje alafu tupambane naye.
Nyie mtaitishaje sasa wakati yeye ndio mwenye nguvu ya kuitisha mkutano?
Nani?
Mangungu ndio mwenye mpango, mwenye uwezo wa kuitisha mkutano, nyie mtawezaje?
Sawa, sisi unajua tatizo sisi mwandishi, kila sehemu ametufelisha. Sisi hatuna mkurugenzi wa wanachama. Kama tungekuwa na mkurugenzi wa wanachama, tulikuwa na haki zote ya kumtoa huyu mtu. Huyu mtu hatufai. Ni mnafiki huyu.
Lakini mlimpitisha wenyewe kwenye mkutano mkuu. Mlimchagua wenyewe lakini.
Sisi tulimchagua tukujua kwamba yuko hivyo huyo. Huyu ametumwa. Huyu ametumwa kuihujumu Simba.
Sasa
Na leo imedhihirisha waandishi. Hiyo kitu leo imeidhihirisha wote.
mtatumia njia gani kumtoa sasa?
Mimi kila siku nilikuwa namtukana huyu mtu. Leo amedhihirisha kwamba kweli hafai. Hafai kuwa kiongozi huyu.
Bwana, asante sana.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.